Ukikosa kumpa Charmin Tea lazima atakuuliza kulikoni, kwa sababu ameona tija na fanaka kubwa inayopatikana baada ya kutumia Charmin Tea. Mazungumzo yangu nikipata fursa hupata fursa ya kuzungumza maneno machache sana. Dhamira ni kukumbusha na kukuonesha nini T.R.Msigwa anafanya, lakini kujaribu kukuweka sawa kisaikolojia au kufuta ile taarifa ambayo tumeimbishwa takriban miaka 30, ukiwa positive huwezi kuwa negative. Haya tunayoyaona, naamini leo watufuatilia kwenye Instagram, kwenye YouTube wataona wazi tu pasipo mashaka yoyote yale kuwa kumbe inawezekana. Mtu ili awe positive itokee mistari miwili iliyokoza katika kipimo kile baada ya kufuata utaratibu unaotakiwa. Na aliotengeneza kipimo ukasema kuna medium, kuna weak au nasari kwa lugha yao, na wanakupa muda wa miezi 3. Ikijaa, kwa maana ikiwa strong, wanakwambia hakuna ufumbuzi, na wanaosema hivyo ni waongo, wanawadanganya. Wewe ukishakuwa hivi ni paka maisha yako yote, paka kufa kwako. Fine, ni watu wanazungumza, hatuwezi kubisha. Sasa kama kweli ndiyo hivyo, waambieni wa Afrika au wa Tanzania vipimo hivi si kweli. Mkishindwa kuambia hivyo, waambieni T.R.Msigwa ameweza. Kati ya hizi lugha mbili mna nafasi ya kuchagua lugha moja tu. Na darasa nitakalofundisha mwezi wa pili nitaonesha vipimo jinsi vilivyo, na ukila dawa fulani ambayo sipendi kuitaja, wanakula watu wengi sana, unaweza ukachukua miaka 10 au miaka 20 ndio ikakufikisha pale kwenye medium au kwenye nasari. Na wenyewe wanasema kabisa ukitumia dawa hii zaidi ya miaka 20 hautofika pale kwenye nasari au kwenye medium. Miaka 20. Kipimo nachokutumia leo, huyu mtu namuuliza jana.